Watu wanatamani kuwa maaskofu, hawatamani kuwa maaskofu kwa ajili ya kuifia Injili, kwa ajili ya kutafuta mali na pesa. Wanagombea kuwa askofu. Ukiona mtu anagombea kuwa askofu, kwa nini anagombea? Huyu anayepiga kampeni awe askofu ana malaika wa kuzimu. Mwingine akiona hawamchagui kuwa askofu, anahama dini, anataka awe askofu, anahama kanisa ili awe askofu. Sawa, amehama, lakini ni askofu ambaye yumo safarini kwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Wako mitume ambao wamejianzia wenyewe kwa mitume kwa ajili ya kutafuta pesa, sio kuifia imani. Manabii wa uongo. Wako manabii ambao sasa wanatabiri vitu wala havieleweki, ni uongo tu, kutaka pesa. Ni waaguzi hawa manabii hawa mnaowasikia ni waganga wa kienyeji, wanakwenda wanawaagua watu. Hawa wote wamo safarini kwenda kuzimu. Hawa wanawadanganya watu. Hawa wachungaji hawa wenye tabia mbaya, hawa mitume wenye tabia mbaya wanatoka wapi? Hawa ni watu ambao ni makundi ya watu ambao hawakuwekwa na Mungu. Ni mitume ambao wamo safarini kwenda kuzimu. Wachungaji ambao hawajawekwa na Mungu ni wachungaji ambao wamo safarini kwenda kuzimu. Hata maaskofu hawataenda mbinguni, maana wameingia kwenye starehe, sio kuifia imani, sio kuifia imani. Hawana mipango ya kuifia imani, hawana mipango ya kuwakomboa watu. Ndio maana mtu anagombea uaskofu, anakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, anataka awe askofu. Kwa nini anataka awe askofu? Anahonga, anagawa pesa ili awe askofu. Kwa nini anagawa pesa ili awe askofu? Nataka kazi ionekane. Kama ni mchungaji, kazi ionekane, uchungaji wako. Kama ni shemasi, kazi ionekane. Vinginevyo acha, acha kabisa. Unashangaa ni mchungaji anagombana kweli na mke wake mpaka wanapigana. Askofu anapigana na mke wake. Askofu huyu ni askofu wa wapi? Anapigana na mke wake. Unashangaa pengine unaenda kanisani, mchungaji anakuchumbia tena mshirika, naomba uwe hawala yangu. Hey, safari ya kwenda kuzimu. Wachungaji wanaelekea kuzimu, maelfu ya wachungaji, mamilioni duniani, maaskofu. Hey, Mungu tusaidie. Kanisa, tuombe sana, tuombe. Wale waombaji wachache mliobakia, njooni mniunge mkono, tuendelee kumwomba Mungu. Hali sio nzuri, hali ni mbaya.